Kwa hii mambo ya ODM na Secretary General, hata hapo awali nilikuwa nimesema we must separate political views za Sifuna na ODM positions. Ile changamoto tumekuwa naye, Bwana Sifuna amekuwa anajificha nyuma ya hii kiti ya Secretary General akiongea party personal views zake, gazeti inaandika ni kama ni position ya chama. Ikiongea, nataka niwapatie na mfano mbili. Chama ikiongea, hapo awali Sifuna alipiga, iko siku ingine alisoma statement ya tofauti na political position yake. Hata hii ya juzi, baada ya yeye kuongea mambo mingi, sa ile Central Committee na party organs zilikutana ikaandika position. Hii alisoma juzi, hiyo ndio party position. Hii ingine amekuwa anasema we must learn to separate Sifuna's personal views and party position. Lakini sasa ODM sasa alijue the continued stay ya Sifuna kwa hii kiti ya Secretary General inaleta messaging problem. Eh? Sifuna na wenye wako na yeye kwa hii mguu ingine, kwa sababu mimi naona external influence kwa mambo ya Sifuna saa ingi, ndio ODM ikuwe safe vile wanaenda annual delegates conference mwezi wa 10. Mi naomba hata kama iko democracy ODM, mtu mwingine ajitokeze. Hapo kwa ODM iko watu wengi from North Kenya, from Central, from Coast, hata from Western, agombanie kiti washindane na Sifuna, tuone delegates kwa hiyo delegates conference, tujue kura ya Sifuna ni ngapi, kwa sababu wengine wanatuambia ati bila Sifuna hakuna ODM. Mimi ni na hakika kabisa na kama mtu anajitokeza kushindana na ODM, mwenye wote atajitokeza, Sifuna akipata delegates 10, hiyo sio ODM. Hata akiendelea na, kwa sababu sasa tumeshaona Sifuna sasa hii confusion analeta, he cannot, tukielekea 2027, the continued stay of Sifuna as party secretary general imekuwa untenable. Na mi naomba kina Ladwa, kina na anybody who is kina governor wa Busia, watu kutoka Coast, iko mawakili wengi sana ODM.
Na Mr. Ochibo, tukiendelea mbele tunaona supporters wa Mheshimiwa Sifuna wanasema Sifuna is bigger than ODM. What's your take on that?
Sasa tunataka kujua mbivu na mbichi. Hao wenye wanasema Sifuna is bigger than ODM wajue iko election of party officials mwezi wa 10 tarehe 24. Tunataka kujua Sifuna ata marshal delegates ngapi? Ile delegate ya Mandera, for example, delegates wa ODM kutoka Mandera, what reason do they have to vote for Sifuna? Wale delegates from Coast, what reason do they have to vote for Sifuna? Hata hapa Western, Sifuna mwenyewe kama anaenda hawezi simama hata MCA huko Bukusu. Sasa hii nguvu yake mingi ni gani? Mimi hata naona tukietu, Mimi sio nabii, lakini my assessment, Sifuna tunaelekea Kasarani. Tunaelekea wapi? Kasarani. Annual ODM. Sifuna ataingia kama secretary general, lakini sioni akitoka kama secretary general. Hao wenye wanasema Sifuna is bigger than ODM, nataka kuwarudisha nyuma kidogo kabla Sifuna kuwe secretary wa ODM. Hata kusimama MCA kwa kijiji yao huko Bukusu, Sifuna hawezi shinda kura. Value yake kwa ODM niliwauliza ni nini? Ni nini Sifuna analetea ODM? Ni nini Sifuna analetea? Ni nini Sifuna analetea broad based government? Kama ni mambo ya Western wenye people who bring kwa sababu political value yako na kura ngapi unaleta ODM? Ama kura ngapi unaletea serikali ya broad based? Ford Kenya ikiongozwa na Mheshimiwa Wetangula ndio walituletea ile kura William Ruto alifika nayo 50 plus 1 kutoka Bukusu. Tukitaka hii pande ingine ya kwa sababu kura siasa ya Western ni Bukusu na pande hii ingine ni kina Oparanya wanasema. Sasa Sifuna kama Mluhya, value yake kwa ODM ama kwa broad based government ni zero, hata ni negative, ni hasara anatuletea na negative. Hapa Nairobi Sifuna hakuchaguliwa na Wabukusu. Ni Raila alimpatia ticket. Isipokuwa kura yake hii kura ya Nairobi yote hakuna Sifuna ile alijiletea.
Na kama yeye ni mwanaume atoke ODM asimame hapa Nairobi tuone atapata kura ngapi. Mimi na challenge mheshimiwa Sifuna, kama yeye ni mwanaume atoke ODM alafu asimame hapa Nairobi tuone atapata kura ngapi. Si maneno namna hii.
Lakini Sifuna anapendwa ndugu yangu.
Anapendwa na nani?
Sifuna, ingia kwa mitandao ndugu yangu, ingia kwa mitandao, Sifuna anapendwa.
Anapendwa. Hii porojo ya mtandao tunajua. Hii porojo ya mtandao tunajua. Hii porojo ya mtandao tunajua. Hii ni Wakikuyu wengine wamejaza simu huko. Ndio walete vurugu kwa ODM. Wanatuma. Tunaelewa siasa ya mtandao. Mtu akiwa na 10 bob, ukiwa na shilingi 100 ya Airtel, saa 6 mpaka saa 8 ya usiku una tweet uko kwa mtandao.
Uko kwa mtandao. Mr. Chibo, Sifuna akiingia kwa National TV. Akiingia kwa National TV interview ndugu yangu, Sifuna anapendwa.
Yes.
Amekuwa akipigania chama cha ODM. Na wewe hapa unasema Sifuna hakuna any impact ana add kwa ODM. Sifuna ni influence ndugu yangu. Sifuna ni big name.
Hakuna kitu kama, take it from me, take it. Nataka nirudie. Sifuna hata akienda kusimama Secretary General alikuja kuombea hapa Jeevanjee. Tayari alikuwa ameshashindwa huko. Raila akamchukua kwa sababu alikuwa anataka akuwe na mguu mmoja pale Bungo 2 elections ago. Kwa sababu Raila alikuwa anataka national outlook. Kupelekwa Bungoma alishindwa na Wetangula. Wetangula akalemea Raila mwenyewe na ODM yote Western Bungoma land. Sifuna outside ODM, Sifuna does not exist. I challenge him again. Atoke ODM, asimame kwanza hata kiti ya MCA huko kwao kwa kijiji yao hawezi shinda Ford Kenya. Sasa hii nguvu yake ni gani? Ama atoke aweke chama yake ama aende hata kwa Wamunyoro. Tuone kama hii watu wa Wamunyoro watampatia kiti hapa Nairobi. Kwa sababu yeye kura yake ni moja. Zero political influence. Na mimi sioni, nataka nirudie. Sifuna anaenda kama imechelewa sana, akiendelea na hii mambo anaenda Kasarani 90 days from ile notice nilimpatia. Akifika Kasarani kama Secretary General, mimi sioni akitoka Kasarani kama Secretary General, kwa sababu sasa tumeanza kupanga mambo ya 2027. Na wenye ODM kama Oburu Odinga, wenye ODM, real owners of ODM kama Oburu Odinga, Gladys Wanga, Opiyo Wandayi, wanasema hii mtu hata kama tumeweka hapa, iko wakili wengi sana wanaweza kuwa secretary. Wakili ODM, hata 20% ya ODM ni mawakili, wamesoma hata kuliko sisi. Sasa wakili yule anatoka Northeastern, yule anatoka, wakili ni wengi. Wakili ni wengi. Tutafute mwakili ama any other political ODM weke kama secretary general.